Shughuli za maombi zilitatizika kwa muda katika kanisa la Salvation Army lililoko eneo la OTC katikati mwa jiji la Nairobi baada ya wafanyabiashara wanaohudumu kwenye maduka yaliyomilikiwa na kanisa hilo kuandamana kulalamikia ongezeko la kodi katika maduka hayo. Kulingana na wafanyabiashara hao, baadhi ya watu fulani kutoka kanisani humo huongeza kodi ya maduka hayo bila kutoa ilani kwa wajasiriamali hao kwa wakati. Inadaiwa kodi inayotozwa maduka hayo ni kinyume na makubaliano, huku wafanyabiashara hao wakitozwa mara mbili ya zaidi ya kodi waliozoea kila mwezi. Sasa wanalitaka baraza la kanisa hilo kujitokeza kuelezea bayana kinachojiri kuhusu usimamizi wa maduka hayo.
Tunataka uongozi wa kanisa lote la Salvation Army ili watupe mwongozo mzuri kuhusu the Salvation Army complex, because we have a big problem. We started with a goodwill, some we started with 2.5, 700,000, and now they are demanding another 800,000.
Why should we give someone 800,000, 2.5 million, and they are not giving you receipt? Neither they are not giving you the agreement to show that you have paid your land, you have paid your goodwill.
We demand to understand why we should pay goodwill twice within 10 years. How can we pay the church VAT? We are demanding the church council to address us with immediate effect.
And us, we don't have any problem with the church, but we just want to deal with the whole church council.